Siku 3 tu kabla ya sherehe za Krismasi kuadhimishwa na shamra shamra za kukaribisha siku hiyo zi dhahiri, utafiti uliofanywa na shirika la Ipsos Synovate zinadhihirisha kwamba asilimia kubwa ya Wakenya wanatazamiwa kutumia kitita kikubwa cha fedha kwa sherehe hizi. Anne Ngugi anatathmini utafiti huo ambao pia umedhihirisha kwamba mji wa Nairobi utasalia mahame kwani asilimia kubwa inapania kusafiri mashinani.
Kulingana na utafiti uliofanywa na Synovate, umeonyesha kuwa Wakenya wengi watatumia maelfu ya fedha kusherehekea Krismasi hii. Kulingana na utafiti huo uliofanywa kote nchini kati ya Disemba 6 na 11, asilimia 66 walidokeza kuwa watatumia fedha nyingi katika kujistarehesha msimu huu, asilimia 24 nao kudokeza kuwa hawatakuwa na matumizi mengi, asilimia 5 nao kudokeza kuwa matumizi yao yatakuwa katika kiwango cha mwaka uliopita, nayo asilimia 5 hawana habari ya jinsi watakavyotumia fedha zao. Wakenya wamedokeza kuwa matumizi yao katika msimu huu wa Krismasi yatalenga kadi za kupiga simu, mavazi mapya, chakula na vinywaji, na kampuni ya utafiti inadokeza kuwa matumizi ya bidhaa hizi hayawezi kuepukika kwani ndio anasa wengi wanaitazamia. Katika maeneo ya mashinani, hali sio tofauti sana na mijini, ikikumbukwa kuwa wengi wanaoishi mijini watahamia mashambani. Watu wenye umri kati ya miaka 25 hadi 35 na wale walioko kati ya umri wa miaka 35 hadi 44 wameorodheshwa kuwa na matumizi mengi, asilimia 72 na asilimia 64 mtawalia. Hii inatokana na kuwa watu hawa ndio wenye majukumu makubwa ya kuwalea watoto, kuwasaidia wazazi na kujiimarisha kimaisha, kando na kuwa wangetaka kuwazawadia marafiki na jamaa wao wa karibu. Wakenya kati ya miaka 18 hadi 24 hawana uwezo mkuu wa matumizi, kwani wengi ndio wameajiriwa au wako katika vyuo vikuu. Shughuli za Krismasi zitakuwa kama ifuatavyo. Makanisa yanaorodheshwa kupata waumini wengi msimu huu kuliko kawaida, hususan sikukuu ya Krismasi. Asilimia 82 ya Wakristo watafika makanisani, asilimia 67 watawanunulia wenzao zawadi na asilimia 39 watasafiri kutoka maeneo wanaoishi. Ni asilimia 4 pekee ya Wakenya wanaotazamiwa kusherehekea Krismasi nje ya nchi. Asilimia 39 watasafiri mumu humu nchini, wengi wakikisiwa kusafiri mashinani na wala sio kujivinjari katika mahoteli makubwa nchini. Wazazi na watoto wanatazamiwa kuzawadiwa na zawadi kemkem mwaka huu. Wapenzi nao pia watazawadiwa kwa kiasi cha asilimia 54. Wazazi na watoto wanatazamiwa kuzawadiwa na zawadi kemkem, na pia wapenzi wanatazamiwa kwamba watashiriki katika zoezi la kupeana zawadi. Naam, tunapoingia kwenye sherehe za Krismasi na mwaliko wa mwaka mpya, bila shaka ni wasaa wa jamaa na marafiki kutangamana pamoja, kipindi ambacho kitahitaji matumizi makubwa ya kifedha. Itakuwa ni wasaa wa wewe mtazamaji kuwa mwangalifu utakavyoweza kutumia fedha zako, ili mradi mwezi wa Januari unapoingia usiweze kujikuta katika hali ya madeni mengi. Anne Ngugi, KTN Leo, Nairobi.